Ulimwengu huu tunaokwenda sasa hivi, mioyo yetu inaletewa mambo mengi, hasa ya watoto wetu. Sasa hivi kuna hivi vidubwesho vinavyoitwa simu, hivi vina mambo ya ajabu. Ukiuacha moyo wa mtoto hukuutia jambo la maana, simu atafanya kazi yake. Siku hizi wana majina, mtandao utafanya kazi yake. Ataletewa mambo ya ajabu, atashikamana nayo, utajiuliza huyu ndiye yule, ndiye yule yule. Tatizo lake ni moyo hukuweza kuulea, nafsi hukuweza kuilea. Sasa inalelewa na mtandao, inalelewa na simu, inalelewa na ulimwengu. Tunapotea, tunaharibikiwa. Na sisi Mwenyezi Mungu kitu alichotuletea cha kulea nafsi, katuwekea ada, katuletea Qurani tukufu, lakini haikutosha, akatuletea na mwalimu wa Qurani yenyewe, kwamba yeye mwenyewe maisha yake ni Qurani. Sasa kwa kumtukuza, kwa kumkumbuka na kuendana na mwenendo wake, basi tunashikamana na yale ambayo Mwenyezi Mungu ametaka tushikamane.